Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau.
Wagwan mdau.
Wagwan.
Nataka msound excited.
Kwani ufeel excitement?
Bwana.
Ai.
Kwa mtoto mje, niko on, fuck, mnipeleke out.
Aku.
By the way, mjanipeleka tu out ya boys Monty by the way. Dante ashai.
Out ya boys.
Dante
Sijai kupeleka.
Hata yeye nishaimpeleka.
hujai. Ya maboys tu utupeleke tu out tu.
Unachukua tu boy wako unampeleka tu date vizuri tu. Ni venye tu amuongelei love but ni date.
Ukianza kufeel weird kuihusu inamaanisha wewe uko na kile umaskini.
Yes. Unaona venye umekuja mapua hivi?
Sasa
As in si mbaya kushow your brother love. Ni normal.
sija feel weird. Nataka
Umefeel weird naona masikio. Bwana.
Ai.
Si unipeleke leo hata date bro.
sawa, mimi naweza kuspoil.
Sikulangi sana but kukunywa.
Ujamaa sikudanganya.
Kuna sana uguzi kabisa.
Cheki kama unampeleka out yeye kwanza. 10K yake tu. Wewe uyuko kwa 10K.
Ile hii ni ile auto ulimpeleka ukaacha rent.
10K kwani 10K kwani niko campus?
Achana ya rent ni different. Kuna ingine tu nilikuwa on nikasema, my brother, what are you doing this beautiful Sunday afternoon?
I'm doing
Nothing. Tende tembee. Angalia hapo mnaenda sehemu unataka nini? Kula. Furaha tu kwa karibu.
Dante alinibaia chakula bro.
okay.
Jua mental health state yake.
Sasa anaanza kuniangalia ni kama nafaa kwenda na yeye.
Hapana. Hapana.
Time ya kulipa bill analipa akiniangalia.
Sidu hivyo.
Yeah. Analipa confirm.
Unawe?
Hapana.
Usizime hapa.
Ani kuconfirm tu unaenda aje home?
Kwani hakuna ba.
Nikuitishie kaba ama uko on?
Hakuna. Kwani ni lazima by the way, nilisikia mdem fulani aliuliza kwa kani lazima chali ukipeleka mdem date umbaye food lazima muende naye home.
Hapana, si lazima.
Nini?
Si lazima. Si lazima.
Watu wala kujua wamekataa.
Si lazima.
Na pombe?
Si lazima.
Wewe unajifanya tu.
Hailazimishwi hiyo kitu.
Hii kwenda naye home ni jina mzuri ya sex.
Si ndio? Sasa tunaweza enda home afue.
Mmepea sasa.
Bwana.
Juu kuna story fulani nilisikia, lakini ni venye
Mnaenda home tu, mnafika home.
Ni kuchill tu.
Si lazima to do.
mmeka mmesema kila relationship lazima ikuwe transactional. Juu kama juzi kuna boy wangu, kuna demo alikuwa anaomba msaada za kawaida kawaida tu,
Za kawaida ni gani?
tumie thao, nimekwama, tumie punch, niongeze ni buy bla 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 type of shit. But juzi akamtext akamwambia, hey manze jo, kama unaweza niwekea 10K nilipoteza simu yangu, alafu tutalipa na weekend.
Dem na namuomba do boy wako.
Hey, anaambia boy wangu nipe 10K alafu tupatane weekend na kulipa.
Na ameweka akiomba 200 200.
Amekuwa akiomba hizi do tu za kawaida za hapa hapa pale hapa pale, lakini sasa sasa amemwambia ukiweka 10K tunalipa na hii weekend.
Analipa anamtumia do weekend.
Si tutapatana alafu nikulipe.
So anakuja na cash. Ama alikuwa na plan kulipaje weekend?
Tupatane weekend nikulipe.
Anda kulipa na kitu ya kususu.
Toa suruali, climb bed.
Na ai, mimi nipe tu do yangu. Ukisia tu usipande kitanda but do yangu nipe tu.
Before tupande ama tukishapanda.
Before tukisha nini?
Sasa ndio kitu fulani yenyewe sijui mbona wewe una feel tu eti kitu unaweza nilipa nayo ni kitu ya kususu.
But Dan tumeenda bwana, nimekubaia tequila bwana.
So
So
We nyamaza.
sawa. Dan jibu.
Aende tu hivyo.
ende tu.
Dan tequila.
Si ndio?
Dan bwana.
Cheki.
Umempeleka places zile za kifahari huko ndani ndani huko zinakuwa.
Kifahari na umeweka umeweka kwa roho.
Si ndio? Hizi places zimejificha ficha huku Karen huko ndani penye mtu hadi hawezi kujua, unakutana na wababa wazee wazungu ndo wanaendanga huko. Umempeleka huko alafu ati anakuambia I'm requesting for a ride home.
Acha ende tu home.
Huyo cab driver ndo ndapiga.
Acha tuende home.
Ai bwana.
Juzi nilisikia story fulani, chali boy fulani tu alikuwa ananishow, walikuwa wanabonga na msupa wake.
Umenotice hizi story mingi za Dan anasikianga kwa boy fulani, so nikaa nimeanza kunotice ni story zake. Anatafutianga character alafu anakosa.
Anaekelewa.
So anasema kuna boy wangu fulani manze juzi mdema alimkataa.
Mseti tu.
Sema tu okay, juzi nilikufanyikia Dan.
So juzi kilinifanyikia, tulikuwa tunaongea na msichana mwingine hapo. So msichana kila time tukitaka kukutana, hakuna siku yenyewe anajilipianga fare.
Lazima nimtumie fare.
So inamaanisha hiyo kila time amtakangi kukutana, ni wewe unatakanga kumuona.
Kama ni hivyo.
Okay.
Aha.
Lakini hii ni story ya best yangu, ni venye umenipea, so nimechukua.
Nikwambia ni yake.
So kwa nauliza.
Umemuona?
Acha amalize. Sijakushow. Maliza.
So walikuwa wanaulizana love ni nini?
Love is a beautiful thing.
Unaona? Huyo jamaa akamwambia love ni deep affection.
Hey, yeah, ametumia strong words.
Huyo dem akamwambia love ni action.
Deep affection.
So kama love ni action, wewe nionyeshe bwana. Kama unanipenda lipa cab, kama unanipenda lipa nails. Hiyo inaonyesha love ni action. Si mambo ya mdomo mdomo unanipigia pigia daily.
Hiyo ni action tu kweli peke yake. Hey.
So na okay, ni sawa, inaweza kuwa ni action, but kwa ni action side moja.
Sasa hiyo ndo part sikuwa naelewa vile. Juu alikuwa anasema as a man of the house you should be a protector, provider na hizo shit zote za pro.
Wanaitaka sijui the 4 P's.
Yes.
You provide, protect, penetrate,
Protect, penetrate.
Penetration iko.
Hizo zingine sijui, sijafika hiyo
peru.
Na hiyo side ingine
level. Hiyo side ingine sijajuanga vizuri.
Huko ingine ni protected, penetrated, provided.
au yao ni okay, for a man ni hiyo. Provided for.
For.
Huko ishafanyika.
Sasa jamaa wangu alikuwa ananiuliza, ude mna ako on, lakini hiyo part yenye si eti hana kazi, ude mna ako na kazi, anafanyia mwanchezo wake wira. Anakula ka 15K hapo.
Ako na kazi ama anasaidiwa? Hiyo si anasaidiwa tu.
Si analipwa, end month analipwa. Anafanya anti yake job, lakini end month anapewa ka 15 hapo. Lakini pesa yake ni yake.
So boy swali yake ati nini?
Alikuwa anauliza, jamani, kwa situation kama hii nafanya aje ndugu zangu?
Oh, si demoni wa kufinya finya tu basi.
Okay, ako na price tags ndio nikaa kulipa Koinange dema kama nyonye mbolo.
Nikaa kwenda kulipa Koinange. So ashaonyesha yeye ni wa kununuliwa.
Ako na bei yake. So in short hata saa hii
Watu wote wanunuliwa, si ya kununuliwa, si nyinyi wote mnajua wanaitwanga prostitutes.
ni dada zangu wale.
Yeye una moda ka chakula, unalipa delivery. Hey.
So inamaanisha hata saa hii wakiweza mwacha saa hii wakiweza achana, huyu atapata msee mwingine mwenye anaweza fika hiyo bei ya kulipa cab.
Kwanza Odem atapata saa msima ako na gari mwana muendeanga. Wacha hata na mahali pa cab.
Okay.
Juu unajua msako na price, unajua bei ya jana si ya leo.
Kweli?
So leo inaweza kawa wewe unafika bei yake, unaweza mnunua umlipie cab.
Unajua baba yangu ako na gari lakini anaendeaga sijui nini. Unaendea tu. Hey.
Kumbe nyinyi ndo wa kuendea. Lakini hata mimi ningekuwa na gari na kukujia.
Tulia tu. Lakini ukishaendea, endea kitu ya maana bwana.
Juu pia gari tusikutane na wewe kwa njia tumebeba mtu,
Nini? Ni nini?
Bwana, hiyo nini hiyo?
lakini si mtu wa kukaa kwa gari.
Akae wapi jamani, nishaenda.
Lakini kwani kuona akipanda.
Tunakuja kuona mama, tutashangaa. Hey.
Mama yako ama mama?
Tulia bana, tulia. Hii story ya transaction nimeona ni story serious.
Ngoja, huyu jamaa sijakwambia kulipa cab.
Hakulipa cab.
Tulia, anajua hii story. Unaona la niangalia. Dante siku hizi alipi cab. Mtu wa cab anani DM manze, ambia Dan hiyo si fiti manze.
Hey, Dan.
Dan mbona ukulipa huyo jamaa? Ati yani imekushow ngapi? 730. Dan akakwama hata kwa wangu inasema 420.
So sikia kitu ili
Okay, hiyo hajakataa kulipa.
Alika hajakataa kulipa ni kusema nini?
happen. Sikia kitu ili happen Monty, si ndio? Si kuna price yenye hapo inakupea.
Unafosiwa.
Tuseme kama 750. Mimi nikalipa 750. Kwanza zilikuwa zile teasing.
Unasikia anadanganya? Unasikia anadanganya kata.
Kwanza kulikuwa yeye alikuwa na
7 ngapi?
750. Sasa kulikuwa na zile, unajua zile teasing za msee wa cab. Zile zenye ushaingia akakuuliza yako imekushow ngapi, ukamshow yangu imenishow 750.
Yes.
Lakini ako zile za si uniongezee ifike thao, ni wale wase wenye anajua unapiga shughuli za kisanii. So anafikiria tu kila time huko tu na do.
Uko Machedas.
So yeye ashalia, wewe utaniekea thao. Unapata? Sasa yeye amekuwa kiinsist tu tangu tupande tu cab tu analia tu. Sasa hiyo thao iko on. Sasa hiyo thao iko on. Sasa hiyo thao iko on. Mimi nikalipa 750 nikashuka nikaenda. Huyu jamaa kama anaonyesha DM, eti DM inasema huyu jamaa ananidai.
Omse alini DM ati manze ambia ndugu yako alipange cab. Sijui kama niko na hiyo DM.
Sasa alipage cab lakini ulipa pesa ulionyeshwa na app. Sasa aje sasa?
Mimi naamini mtu wa cab.
Hakuna.
Hakuna dana kulipa
Nilipigia huyo
Hakuna.
kitu.
after hiyo kitu nilimcall tena nikamshow.
Hiyo Hiyo kitu mimi najua Dan.
Bwana, unajua Dante bwana. Alilipa.
Si ulilipa 750.
Nilipa.
Hata kumwamini.
Tushaikuwa na wewe Monty, nishaikosa kulipa.
Hujakosa kulipa. Okay, saa zingine unajifanya umelala but unaamka tu unalipa ile.
Si ndio? Nimelala tu.
Kisha maana ni wewe ulipa. Shida inakuwa hawa si wakaa bwana. Bwana hiyo mbu hivyo. Hiyo sasa ni tip nataka nikupea hivyo. Tip ni mimi from my heart.
Na nguvu.
Ni mama kukupea.
Kwanza alikuwa ameinsist hapa, I watch your podcast, I watch your podcast.
Sasa nifanyaje juu naonaga?
Hata najua first May mtakuwa na event pale Beer District. Nikajua hapa.
First minute tutakuwa na event pale Beer District. Live recording our first ever 97th episode.
Ni yako na uijui?
Naijua nilikuwa torn in between 97th episode ama 97th. 97th episode tutakuwa tunaifanya live. Only 250 people.
Mimi ningeulizwa ningesema hata watu watatu. Ni vile tu nyinyi mnawapenda.
Wacha tuwapende.
I'm like.
Sasa wanatupenda. Dawa ya love ni love. You love back.
You love back. Umesikia?
Okay.
Na mjifunze kuambiana mnapendana.
Mi hadi nilikuhug man.
Usingoje nikufe bwana.
Sikuwa nimewahi hug huyu jamaa.
Nilicheck.
Sasa hii iliko pia useme kwa podcast.
Lakini kama ulihagiwa,
Nilikuhug.
Bro, unajua fuck bro.
ulihagiwa. Tena umeanza tabia za watu wagonjwa au maskini. Tena hug sasa, tena eti umekunja
Azi, si hivyo, si hivyo.
Ni hug tu.
sura, kwani alikulamba shingo?
Si hivyo.
Hug tu kidogo tena umekasirika.
Wewe unajuaje? Si ni mimi bwana, I was used.
Niliona, I was there. Wana
Huyu jamaa aliniforce.
Na pia nilikuhugegi siku ya Broke Not. Sijavaa hiyo t-shirt. Nilikuhugegi siku ya Broke Not Poor.
Ungemwag tu sahi.
Sasa ndadunda.
Ameumia, itakuwa kazi mingi.
Ai, jari, mimi si ulinihug kama huku dunda.
Hii ni tulia tu.
Mwag tu.
Huyu jamaa hajalipa cab.
Sahi unanisikiza kumbe.
Sijalipa cab.
Nice.
But siamini huyu jamaa juu hawa si wa cab force hizo mavitu. As in, mbona una force nikupe tip?
Huo jamaa ni okay yake akikwambia uongeze, lakini si okay wewe ukimwambia una enough.
Mbona una force Azinacha hizo.
Kwanza by the way, tip inafaa kwa illegal. Ni kaa kuhonga, si ndio?
Tips ifai kwa illegal.
Kwa nini?
Tip ni kama
Mbona nakutip?
Nasikia yani
nimeenjoy services zako.
Basi ndio kazi yako.
Ni ukweli, lakini ile nye
Alafu then nikikutip kwa salary wakati. Juu either way, sikia.
hapana.
Sikia.
hey, Trevor.
Either way,
Trevor anakuwa mkoloni yani.
Sina kuambianga, lakini mimi bado ndo naambiwa wewe ulipi, wewe ndio mchoyo. Sikia tu venye jamaa anaongea.
Trevor. Tip.
Mbona mtu utip?
Kwa sababu nimeenjoy service.
Si ndio?
Ni kuonyesha tu gratitude.
Na huo msee si pia analipwa salary yake end month ya hiyo service. So nikaa tu nimekulipa.
Ndio maana itu salary Trevor, maana inaitwa tip.
So ndio maana nasema inafaa kuwa illegal.
So salary iko but oh my god umeniserve vizuri.
Nimeenjoy.
But ni kazi yako, ulikuwa unataka kuniserve vibaya?
Wacha
Ulikuwa unataka kuniserve vibaya?
sikuwa nataka kuserve vibaya.
Alafu ni kazi yako.
But kuna ile yenye nimeonyesha yani I'm doing something extra for you. Yes, I'm just a driver but hapa niko na chewing gum, juice, biscuit, niko na story.
Usipofanya ni wewe utapoteza kazi yako. Bwana. Tip inafaa kuwa illegal.
Mtu kama huwezi mtip, hujai tip mtu.
Kitambo. Niliacha juu notice na kutip aje kufanya kazi yako. Mimi kazi yangu hakuna msashaini tip.
Kumbe shida ni hujai tipiwa.
Si hivyo, ni vile watu wana from my side mtu anaona mimi nafanya kazi yangu.
Bosi tip Trevor.
Ndio maana na feel si reasonable kunitip.
Maybe ufanye kitu extra.
Napata salary.
Onyesha bosi wako I love this.
Unaona sasa? Hiyo sasa tena ni unaona umeanza kwa mjinga.
Yeye ni kusimp.
Muonyeshe. Achana, kuna kusimpi ya oh, umeenda kuita bosi wako daddy, acha upuzi, huyu si babako. Hiyo ni different. Kuna kitu fulani hii yani unaonyesha tu professionalism mpaka unaweka kitu extra. Unaongeza tu kitu tu. Unaona?
Ukionyesha professionalism uendangi far.
As in usha fanya part yako but unaonyesha hii kitu extra yani mimi ni mtu yani.
Lakini unaweza hiyo part ya Trevor kupeana tips si mbaya, lakini si eti inafaa eti ni lazima nikupee. Ni ile kitu fulani yenye ati mimi ndo nimebuy kitu kwako, lakini mimi ndo nakwambia asante. As in, mimi ndo nimekupea pesa actually, ni mimi nimenunua.
Sasa unaona hiyo concept hiyo. As in si ati inaonyesha hujapatiana do. Ni gratitude tu. Ni hiyo ndo part same nasema Trevor ya hiyo tip ni from the heart tu ni
Oh, you as a person, tuseme you as a person unakuanga tu hivyo.
ni wewe venye uko.
Oh, okay. Si eti.
Unaona kama Trevor yeye hajazoea kuambiana asanti.
Okay.
So Trevor tunamuelewa.
As in wewe, hii ni wewe tu, kama unakuanga tu mpoa kama Dante, as in una appreciate tu, unasema asante, unatoa tip.
Okay, nimekupata.
Unachukua hii chance kujifurahisha.
Kama we ni mpoa, we ni mpoa.
Hiyo kitu ni illegal.
Ni kitu si illegal. Kitu illegal ni Trevor. Kama do you check on the relationship of your siblings?
Relationship yao personal. Ya love.
Una checkingi kama wako sawa, kama wana si eti details vile, ni ile tu uko at peace mama, uko poa my sister.
Hiyo si ni kazi ya mzazi?
Mzazi wake. Wewe kama sibling una feel si responsibility yako.
Of course mzazi wake.
Mzee, mimi si mama yake.
Huwezi taka kutake care ya sister yako. Tuseme kama sasa hii juu kama for example utaka kujua mental health ya sister yako,
Sasa umechange swali. Mental health deep hivyo. Fuck.
ni ku care about your sibling.
Wewe si sister yako anachekiga hapo new.
Si yani amejipea tu kazi si yake.
Juu reason nasema hivi, nilisikia story fulani hapo nilikuwa nasoma. Sikujua hata syphilis inafanyanga mtu anakuwa blind.
Ulijua?
Syphilis inafanya mtu akuwa blind.
Aliambiwa siku alienda kupimwa anajua.
Sikuwa najua hiyo part.
What?
So Monty nakushoaje? Sikuwa najua syphilis inafanyanga mtu anakuwa blind.
Unashangaa ni aje uko blind. Yako ilikuwa stage 1.
Hapana, hapana.
Walai iko na stages pia. Iko na primary na
Yako
Sasa
secondary.
ulijiokoa.
blind ni stage gani?
Unaona yenye ulikuwa unakaribia?
Sijui ni gani hiyo, lakini nadhani ya mwisho mwisho huko.
Wewe. Na iwe onyo.
Mi najichunga.
So kuna mama fulani hapo. Kuna mama fulani hapo anaenda hizi kanisa fulani zenye hawaombe wangi.
Eh?
Ati si waombe wangi.
Dad.
Hizi kanisa, sorry, hizi kanisa zenye hawaendangi hospitali, unazijuanga? Ati hao ukiwa mgonjwa unaombewa tu.
Hata mimi nishaisoma na msee yako hivyo.
Sasa tunakuombea tu upone tu.
Wacha mchezo, wacha sasa kumwombea. Anapata tu kidonda tukicheza mpira, ati hezi enda kutibiwa hata eke hata bandage.
Hakuna
Ako daro kidonda inanuka matako huko, ati jua hezi enda hospitali, ati chachi yao haiallow.
ati kubaliki, unafaa tu kuomba mpaka Mungu akuponye.
Chache ya lao aje niende hospitali.
Lakini pasi akiwa mgonjwa anaenda kutibiwa.
Majuu. India ameenda kuchenchiwa roho.
Sasa
Hiyo kitu ni upuzi sana hiyo. Sasa tu hiyo kitu ni ugonjwa tu. Juu nimeona hata si ati ni ya religion peke yake, ati kanisa tu peke yake. Ati tu pia kuna tu watu ati hao wanaamini ati wakiwa wagonjwa hakuna kwenda hospitali. Anapeleka tu kwa mganga tu huko tu anamkuna kuna kisogo. Anatoka hapo hivyo na jivu.
Mimi nishaiona hiyo.
Ati hii ndio ilikuwa inakusumbua.
Mimi nishaiona hata kuna boy fulani tulisoma naye huko Kimana Primary huko karibu Loitoktok. Aliangukanga kwa mti akavunjika mkono.
Alianguka kwa mti ama kutoka juu ya mti?
Sijui hata nawaambia nini, lakini kuna kitu hapo
Dad.
Haujui.
alianguka kutoka.
Unaangukaje kwa mti?
Hebu tuambie tena.
Alikuwa kwa mti akaanguka chini.
Si ndio?
Sasa time alivunjika mkono, wazazi wake hawakumpeleka hosi, walimpeleka kwa mganga akaweka si ngozi kwa hiyo mkono mali ya ng'ombe.
Ngozi ya?
Hapo sijui na maherbs fulani wakapaka paka wakafunga hiyo ngozi hapo.
Akafunga hiyo ngozi ya ng'ombe.
So msee anatembea tu na hii mkono.
Na ngozi ya ng'ombe kwa mkono.
Yenye iko na mafi, umesema mafi ya ng'ombe.
So ngozi ya ng'ombe hiyo imefungwa kwa mkono yake ikaanza kuoza. So msee anaoza tu pole pole, lakini mganga anasema ndio inapona hii.
Unasikia kujikuna kuna?
Bas.
Usiguze.
Sasa hiyo inapona. Mpaka msee akaenda akakatwa hiyo mkono.
Ukijikuna unaharibu.
Alikatwa hiyo mkono. Sasa ndio story naambia hapo huo mama. Huyo mama ni wale watu eti God atarudisha bwanangu venye alikuwa. Huyo mama amekaa na syphilis 4 years. Juu hiyo kanisa yake ya ati ukiwa mgonjwa ufai kuenda hospitali.
Seek medical attention.
Bwana yake ndo alimpea syphilis.
Ufai at all. Lakini sasa ni wale wa mama wenye, ai bwanangu atakuwa tu sawa, ni Mungu tu ananitia katika majaribu. Sasa mama ameanza kuwa mgonjwa mpaka sasa hizi symptoms sasa zimeanza kugrow sasa. Mpaka kuna hii time sasa haoni sasa vizuri. Sasa amepelekwa hospitali against her will hapo sasa wakampima ndo anapata motherfucker ako na syphilis. Mpaka sasa anakuwa blind.
Unakuwa tu blind tu juu.
Alafu hii time yote huyu ni sister yako ako kwa ati ako kwa marriage eti sasa alipatanga bwana ako na Monty.
Bwana. Rada. Kwa example mbona umenitupa haraka?
Ana bring to home. Ati Monty sasa ni bwana yake. Sasa
You bring home, sawa.
msupa hapo ako na magonjwa zake za syphilis na ajaenda hospitali.
Hiyo syphilis inakaa inafaa msee mwenye alileta ndo akuwe blind. Ifai kuwa ati what? Ulipewa tu hivyo kaa hujui na unakuwa tu tena kipofu.
So ndio maana alikuwa anaambia Trevor, check on your sister.
Sister Trevor lakini ako on, anakuwaga happy.
Usikia hadi alikuwa anaandikia bwana yake manotes. I have faith he will change. I have faith God will use my husband for great things. I have faith my husband will love me again the way he did the first time we got married.
Mbona unasoma na hiyo tone?
Si anakaa tu kusema kitu kama hiyo kwa mama. Hata time yenye unafaa kufungua tu macho uone tu unapikiwa upuuzi, bado eti unataka kusamea mtu.
But hii yake si kusamea, hii ni hizo vitu zake za upuzi za kanisa ati I have faith in sijui nini nini. Saa zingine tu vitu ka reality tu. Sasa mchungaji anakuambia leta hiyo gari yako na utupe title deed, na unaenda tu unapeleka. Hiyo tunaona hiyo ni yeye amejitakia tu.
Mungu alimuongelesha.
Hakuna kitu kaa hiyo. Vitu zingine unajitakia tu.
Ushaipelekwa kwa wase fulani wa kama huyo wa Dan mwenye anakutoa salt shaker.
Hapana, sijapelekwa.
Anafanya fanya hivi, anatoa ndani opener.
But
Ai! Ulikuwa unasikia uchungu wapi?
hapa.
Ilikuwa na opener ndani.
Nimekufungua.
So wewe umetoaje?
Mkoro wangu aliniambia time fulani alikuwa anaumwa na tumbo akiwa mtoto. Mkoro wake akampeleka kwa wase fulani hao wa kijiji wanajifanyanga wanakuguzaguza, anatoa chumvi kwa kisigino. Wa jamaa uliingia kwake kuna nuka nyama. Sasa akauliza shida iko wapi? Ati ni tumbo. Ita imeota kumbe mkoro wangu ati ako na ulcers. Lakini hawajui.
But wamempeleka sasa kwa daktari wa kienyeji.
Nile mtoto aponi, tumempea dawa na aponi. Hii amerogwa. Aki amerogwa.
O jamaa ati akamguzaguza hivi tumbo hivi. Kumbe alikuwa ameficha kanyama hapa kwa mkono huku nyuma hivi. Akatoa tu nyama bigi tu hivi. Ni nyama tu inakaa imetoka kupikwa saa hii tu. Hii umekula tu saa hii ndugu yangu.
Hii ni nimekula saa hii bwana.
Ndio umaliza tu lunch saa hii.
Mfupa umelamba lamba unakuja kuniambia niko na mfupa kwa tumbo.
Na mfupa hapo hivyo iko on. Mfupa anakaa ndiye amemalizia jikoni. Juu ati alikuwa na Liomsa alimguzaguza tumbo. Omsa akaenda kitchen alafu akarudi.
Unajua kwanza hizo vitu nasikia huwa anakuchuna. Anakuchuna tu serious tu.
Au ulikuwa tu ndakunchuna. Juu umenichuna uchungu.
Pole basi. But wanafanyaga kitu kaa hiyo. Ndio unge understand bila.
Na huko sijali.
Wanachukua tu soja ni kwenye. Wanachukua tu ya serious tu ati ile ilikuwa inakusumbua hadi usikie uchungu. Unajua uchungu sana ndio.
Ati saa ametoa hiyo mfupa.
Juu mara mingi hiyo base unapelekwa na mtu, jua hujui. Sasa anataka kuimpress huyo client huyo, maana anatoa pesa huyo. Lazima usikie uchungu. Fanya, hey. Hii ndio ilikuwa inakusumbua hii. Unaona hii?
Inamaanisha anachunanga uchungu, anakuchukua.
Hii ndio ilikuwa inasumbua hii. Anaweka hapo kando.
Sana wale wanatuanga vitu kwa boma. Ati sasa huyo jamaa anakaa anaomba, anaomba, alafu ana point kwa kona ya boma. Kuna mtu amewaroga hapa. Unaona anachimba anatoa.
Anachimba tu anatoa mawe. Si mawe definitely, ukichimba tu utapata penye kuna mawe bro.
Kuna wenye wanatuanga sijui mkia ya ng'ombe imeshikanishwa na picha za watu na kitambaa ya red, manyoya ya kuku.
Alituma boy wake usiku akaizika.
Sengine sielewi.
Okay, unapata client alafu sasa mimi nawatuma nyinyi. Ndeni hapo hivyo kwa nyumba ya.
Jioni naenda hapo kwa kona karibu na choo, nachimba, naeka hiyo mkia, naeka hizo picha, nafunika vizuri tena napanda mti.
Alafu mimi kama mwanga naambia fanya hivi. Nipe 2 weeks na ngoje place level.
2 weeks tutapoteza client bwana.
Kisha
Hiyo place inaweza level tu. Nikisha panda ni levelishe vizuri tu. Mpaka niweke takataka.
experience.
Hujaipanda mti ndio maana.
Nshai nikiwa primary.
Dante ushaipanda mti by the way, unajua pia, unajua by the way bana.
Mimi nishaipanda mti. Bwana.
Nimeshaipanda miti.
Mti ya hey.
Musupport nature.
Mimi nakwambia nishaipanda miti, si hata mti.
Hebu tuweke siku yetu tupande miti.
Ngapi?
So far nadhani nimepanda miti kama 150 hivi.
Tupande miti 97. Unaonaje idea?
Hiyo idea ni idea deadly.
Nilijua utaitikia. Najua ngo utakupea idea za ujinga.
Ya kupanda miti ni ujinga.
Hii yangu ya 97.
Ni hivyo wamesema usingoje change. Huyu jamaa anasema kupanda.
Unaongelesha mtu, unaongea na mtu hajaipanda mti Dan.
Si nimesema tu sasa nishapanda.
Unatudanganya, wewe ni mtoto wa fundi.
Ulipanda mti wapi?
Sasa mtoto wa fundi hizi panda mti.
Ni muongo. Ni muongo. Utapanda saa ngapi na budaka na kuzitai makate?
Lakini hapo umedanganya.
Hapo tudanganya
Buda
Hapo umetu.
bro.
yangu ni fundi wa mbao, si mkataji miti.
Mbao inatoka kwa matako.
Mbao inatoka wapi?
Acha bana.
Wewe ni mjinga. Ulienda shule Dan, reason. Tumekushika. So ndaka
Sawa basi, but tupande tu miti.
ndakuwekea holiday yako tuende tupande miti mimi na wewe.
Inakaneza bamba.
Lakini hakuna kulewa please.
Aje
Mti ati aje?
Aje miti sha kunywa maji, mimi nakunywa.
Panda tu mti uende home. Maji ishakunywa maji.
Ko proud mbwa.
Imagine uweke tu pale mvinyo kwange, alafu ambie hakuna kuguza. Tupande miti, hii eka yote ijae miti kwanza.
Tunaweza panda.
Wakenya wanaona tu ni kulima tu.
Pale uambie tu pale ni open bar. Tequila kwanza ni free. Shots za tequila kwanza ni free.
Mimi napanda mniachie basi, hata nyinyi muende muanze kulewa.
Nasema endeni, endeni home, endeni home. Niko on.
Kuna mtu anasimama hapo hivyo, ukishapanda unakuja unamuonyesha zako zimepanda. Ndio umepanda ngapi? 2. Hizo ni shots 4.
Ai! Ai!
Cha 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 cha.
Tupande lini?
Naweza kuwa na forest inaitwa jina yangu.
Tupande lini? Naweza jiundia msitu.
Nyinyi mnatafuta tu reason ya kupiga shots.
No, bro.
Lakini serikali inafaa kuwa na creative ideas kama hizo.
Ndio, hiyo ni creative idea.
Si ndio? Kama hiyo pesa bado mnadiishi tu, si tuweke hapo kwa pombe tukunywe wote.
Sasa umeona vile mimi ndio si umeona mimi si mlevi kumbe.
Mi hata mi si mlevi.
Amesema ni good creative idea. Ametumia jina creative.
Ai.
Huyo yake ni theory, yako ni reality.
What?
Yake ni theory tu.
Nilikuwa nabonga na Trevor ananiambia, hey, wazazi kuna walijua tu watoto wengine ni wajinga.
Tupande.
Alafu wanajifanya tu, as in wewe unalia tu ng'ombe.
Wazazi hujifanya.
Hadi unajua mtoto wangu naye hii naye niligonga nje.
Hapa siendi mahali.
Hapa naye niliuma nje.
Wazazi hujifanya. Kama ule madam alikuwa analia ati mtoto wake ana denki alafu anadishi hiyo shonde. Okay. Ati huyo mtoi ana denki tu chini. Alafu ati msipopanguza haraka ati anakaa hapo anaanza kuidishi. Hiyo si unaona tu mapema kama mzazi nilizaa ng'ombe.
Hapa nilito hata hii hata si ng'ombe, juu ng'ombe inakula nyasi. Ng'ombe ni mzuri, ng'ombe ni mzuri.
Hii ni umbwa. Umbwa na nakulaga mavi.
Ng'ombe ni mzuri, msee, ng'ombe ni mzuri.
Lakini mzazi utajifanya tu mpaka utafute pesa ya school fees. Ya nini?
Yeah.
Peleko mtoto taekwondo huko.
Mimi nakupata.
Ya nini?
Huyo ni mtoto wa nguvu nguvu, but
Wazazi hukaza tu, hukaza. Unajua tu mtoto wako ni mjinga, unakaza.
Ukiwa mzazi wewe una feel tu huwezi kuwa uko na mtoto mjinga, so ni ngumu hata ku accept. Una feel tu ai a mpaka no wonder watoto wengine anachapwa tu bure na atakuwa tu number last.
mapenzi ya mzazi.
Unakuwa number last, anachapwa anachapwa siku mzima, but akirudi tu daro anakuja tena number last tu.
Juu kuna time juu kuna wale watoto wenye hata mkiwa shule wakichapa watu eti watu wameanguka exams, kama wanachapa per marks, kuna mwenye anaambia tu wewe enda, wewe hatuwezi saidia, wewe enda. Wewe enda tu.
Wazazi ni hiyo kitu fulani ya pia beauty. Mzazi anajua tu mimi ni za mtoto sura mbaya, akiangalia mapua hii jini.
Okay.
Lakini uko hapo unamsifu vile mtoto wako ni mcute.
Ni mcute.
Unataka kutuonyesha bwana.
Hauna mtu hapa.
Kwanza wengi wenye wanapostigia watoto wao.
Wakangi fiti.
Mtoto amepostiwa stories, ako na nini yake, YouTube channel nini, ako na followers wenye wameunda hadi culture yake tu fulani.
Juu niliona
Hey.
Hiyo kitu si ni ugonjwa lakini.
hiyo kitu tulisha agree ni ugonjwa hiyo.
Hiyo tulishamalizana.
Hiyo kufungulia yenye mpaka eti wewe mtu mkubwa una act kama mtoto ndo uweke caption ya kitoto.
Ndio ufungulie mtoto Instagram page.
Hii kitu inataka a lot of time. Think about it.
Nitaka time mingi sana.
Already uko na picture sasa, lakini sasa unafaa ukuwe mtoto ndio ukuwe relevant. Lakini nilikuwa nacheki kwa hiyo kitu yenye ya watoto, nilikuwa nacheki kuna watoto tu pia wa smart. Kuna mtu alikuwa na challenge mzazi wake, alikuwa na birthday party. Alafu unajua kwa hiyo birthday ma uncles wake wakakaa, ma aunties wake wakakaa, makuzo. So hapo time wakimcelebrate hapo wakampea mado. Wakampea tu do poa. Sasa time yenye wanaenda home from your venue, wakiwa kwa gari, mama yake anamwambia mpe hiyo pesa eti atumie kulipa bills. Huyo mtoto akamwambia mama yake, uko na mchezo bwana. Mama unacheza bwana.
Sijawahi kusikia ukicheza lakini leo.
Mama, sema tu kweli, najua mimi ni mtoto lakini wewe unacheza.
Aya, leo umepiga kalongo ingine.
Jue kama mtu mkubwa, kama mzazi, wewe unafaa kulipa tu bills zako. Unafaa kutake care.
Ama mwambie leta pesa nikuwekee.
Jua hakuna.
Hata nikuwekee isipotee. Hata tu nikuwekee isipotee.
Birthday ni yangu, uncles wangu ndo wamenipea hii pesa. Hii pesa mimi ndo nafaa kudecide. In case labda mimi nijisikie tu kukupea, lakini si eti sasa uniambie eti jue ni mtu mkubwa ati nikupatie pesa ati ukalipe bills.
Na kupata ni hiyo tu kitu tumesema, as in mtoto mjinga ni mjinga. So unapata tuseme kama hizi vitu zenye wazazi wengi wanalazimisha watoto wao social media. Mtoto ako na hiyo YouTube channel, ako na hiyo sijui whatever nini nini. Si ati really mtoto sasa ati usimfungulie hizo vitu. Kuna mtoto mwenye hiyo kitu, kwa hiyo shit ana shine. Kwa hiyo shit inaingiana na yeye, ako sawa. Sawa, huyo mpe chance. But huyu wako umemlazimishia Sema I love you, anasema tu anaropa kopuzi zake tu hapo. Acha kumlazimisha, achana na yeye. Huyu mwangalie tu kama yake ni area ya nguvu, mpe hiyo sector adili nayo. Wewe umemlazimishia tu vitu zako hapo hivyo, hata akili yake hata ndo itaki, hata achana yeye. Akili yake ikubali, haitaki, ingiani na yeye.
Lakini pia wazazi wengine wanazuianga watu wao kugrow.
Si ndio?
Mtoi anabaki tu akiwa nugu tu.
Juu mimi sasa ningekuwa Hollywood.
Juu nilikuwa na cheki mahali msee alikuwa anasema
Awe niangalie tu bro. I know my potential.
Sawa.
wazazi hu notice watu wao wakiwa na fake friends, lakini hawajai notice watu wao wakiwa depressed.
Ama wakiwa na good friends. Acha wewe, acha kutembea na Dante, acha kutembea na Frank.
Lakini ni wabaya.
Bwana msalimie. Toka.
Hey, sasa isipige mvinyo, napiga mzazi.
Kumbe unapiga mvinyo.
Na wewe unanipiga.
Nini Monty?
Sijikune.
Judan mimi ningekuwa mbali saa hii. Wange notice talent yangu mapema.
Hii kitu sijui mnataka kuleta tu tena upya.
Tuna ngori, ni kujibonga tu.
Tumeacha basi.
Mzazi wako hawezi kuwa anataka usisucceed.
Kujibonga.
Hawezi kuwa anataka.
Najua hatusemi hivyo, tunasema si ati hawezi kuwa nini.
Anania.
Kwa sawa.
Si ati mzazi hataki usucceed. But unaona vile uko na energy ya kufigure out nikifanya vitu mbaya ama nikienda negative path. Find the same energy kunishow pia the positive path.
Venye unanishika tu unanipiga tu, ulienda sijui do form pararo.
Wanipata?
Same way nikianza kuchora, nunua colors, nunua leta hapa.
Nunua crayons niletee. Unaelewa sasa?
Nakupata.
Pamoja.
Huwezi kuwa tu unanitakia the best kwa roho tu. Onyesha bwana.
Natoka shule eti nimechafuka miguu, mimi nachezanga ball lakini unanipiga.
Nacheza mpira. Niko na talent nacheza mpira, unanipiga nimechafuka.
Lakini hata mimi mpira nilichapwa.
Ala, sasa hii unatuelewa juu tukiguza mpira, si ndio?
Sasa
Nini? Point yangu ni
Hauna point midhogi.
hauna point leo, una useme upuzi. Hiyo tushamaliza. The same way unataka kunipunish, nimefanya makosa, the same way eke energy kwa hiyo kitu mimi napenda.
Nilinotice kitu ya generation lakini yenyewe ni kweli. Gen Z, Gen Alpha sijui nini. Nikiangalia ma Gen Z kama tungezaliwa hii era ya Gen Alphas penye unazaliwa na kuna AI.
penye ulizi mtu we ni
Penye ulizi mweni
kawe ni mduya siwezi kusaidia azin.
Alafu kuna AI na hizo mastaff zote. Ai, tungekuwa watoto stupid sana. Sisi era yetu ilikuwa tu lazima kiboko kidogo.
Okay.
Kiboko kidogo. We Monty bila kiboko na ulishapewa iPhone. Kuna AI. Uko hapo ati sijui grade 1. Ungekuwa huko sasa una kono wazungu. Ungekuwa kijana mjinga sana.
Hey.
Lakini nakupata na hiyo kitu ya generation. Juu hizo generation zimepita, nadhani walikuwa kichwa zao hazikuwa fiti vile.
Vichwa ngumu, angalia millennials. Vichwa ngumu.
Ncheki pia stat fulani ilikuwa inaonyesha venye hizo generations za kitambo ndo walikuwa wanakunywa sana, hizo sijui boomers. Boomers, hiyo
Millennials.
millennials, but kutoka kwa Gen Zs like hiyo kunywa alcohol imerudi chini significantly, as in a good number. Nikaona okay.
Hata sisi.
It's a good thing.
Nilikuwa naona story fulani ya ati kuna mama fulani huko 1950 alikutananga na mzungu huko Uganda.
Mzungu afani Uganda.
1950 hata msijui mzungu anafanya nini Uganda.
Juu hata tu saa hii mimi sitaki kuona mzungu Uganda saa hii 2025.
Huo mama sasa yako
Acha hizo. Uganda inakuwaga beautiful. I like scenery.
Sawa.
Okay.
Huo mama sasa yako na 103 years. Lakini alikutana na mzungu 1950 huko, akampromise atarudi tena Uganda, alafu watasettle in love, wapange mambo yao.
Alirudi.
Si mpaka sasa hiyo mama eti anangoja.
Si ndo anangoja.
Kutoka 1950 anangoja.
Unaona saa muona mama
Hii kesi iko kotini bado, kesi haijaisha.
unaona saa muona mzungu afai kwenda Uganda. Unaona? Huyu mama ndio Mganda, si ndio? Anangoja mzungu arudi. Bro, weka mzungu umeenda Uganda 1950.
Mama mjinga sana.
Uliona vile Uganda inakaa saa hii, utarudi?
Jo, saizi inakaa 1950.
Utarudi?
Kampala iko on. Enda wali kama Jinja hivi.
Hata Jinja iko on.
Ai, wewe uliona Jinja bana. Jinja ni kitambo. Sikuwa 1990 something but Jinja inakaa hiyo time.
Lakini baba pia ni mjinga. Sana ngoja tu.
Anangoja tu.
Wewe anangoja.
Na hii kitu ni mademu hufanya pekee. Sijaisikia.
Juu nicheki pia story fulani.
Ai, mwanaume si unangoja? Mimi naweza ngoja.
Unaweza ngoja?
Kungoja nini kwanza, tunaongelea nini?
Okay,
Food come ya delivery.
Oh.
nicheki story fulani. Pia kuna mama fulani analia kwa video, ana meno, mzee tu, shosho tu.
Mbona unalia kwa mama lakini haiko necessary bro. Okay, ya mwisho analiaje?
Analilia msezaka Trevor sasa mwenye ako kwa wheelchair. Hata hizo Trevor.
Na kwa wheelchair?
Sasa kama yuko kwa wheelchair, wewe umekuwa mzee pia wewe, miguu zilisha nguvu, umedinyana.
Nini?
Sasa miguu hazina nguvu, haizi tembea, ameweka kwa wheelchair hapo. Mama analia.
Nilijua utarudia.
Tushasikia kilia.
Nilijua utarudia.
Tushasikia kilia.
Kumbe hii story ati na go back 54 years ago.
54 years ago.
Hawa sasa walipatana sijui ni World War sijui 1, sijui World War 2, sijui nini. Walipatana huko hivyo. Alafu msee akamwambia, msee alikuwa soja, akamwambia after hii vita hivi.
After war.
Yaani hapa yani kitu nataka tu kungoja ni hii vita ishe.
Ikiisha hivi.
Hii vita ikisha hivi nakuja ni kuoe tuishi kwa hill penye waterfall inafanya mambo yake hapo. Mama akangoja. Sasa huyu mzae yako na sijui watoto wa 7, bibi wawili. Maisha yake iliendelea, but mama alingoja. Huyu mama analia, aamini, ako in disbelief hapo analia.
Na mapengo.
Ulisema ndakungoja tufanye sijui nini.
Lakini sema wa mama ama wasichana wanakuanga na roho.
Huyo mzee alitembea.
Kama unaweza ngoja ninja hizo miaka zote, pia uko na roho.
Ngoza nini?
Uko na roho. Juu na checking ma story, buda alipoteanga kitambo akacha wife yake na watoto kitambo kama 40 years hivi. Tena anarudi tu tiwe mama hadi amekasherewa wanamuimbia karibu karibu.
Mi hata tu ya jela hii, ukishikwa mi nasahau story yako. Si hata jela.
Ukiweza kuwa na mdema shikwe. Okay, lakini dem pia anashikiwa nini?
Si hata jela. Police station tu ati wamekuweka 3 months. Unangoja kesi yako. Singoji kesi yako mimi.
Usikii hadi mimi nikiweza shikwa msipa wangu aolewe siwezi jam.
Juu hata mimi singengoja. Ati niko jela ati kama ile ya Vybz Kartel.
Yo, cartel.
Nini? Kuna kitu tunangoja hapa bwana.
Hapo una waste tu time bana. Unaweza jikaza wiki ya kwanza, ya pili, ya
Mimi hata ukienda
Mwezi ngoja.
tatu, uongo.
bwana, mimi hata ukienda tu ocha.
Mimi naweza ngoja.
Hata uende tu ocha ati kusalimia wazee.
Naweza vumilia vumilia.
Ati hii weekend. Ai.
Mimi siwezi vumilia. Ama
Monty umesema nini?
Naweza vumilia vumilia.
Nini yo?
hakuna, unadanganya.
Nika hujui tunaongelea nini?
Tunaongelea sasa kama mtu wako ameshikwa sasa kama utamngoja. Ama naweza vumilia vumilia.
Tuseme sasa. Acha niache na wewe, wewe utanidanganya.
Nda try.
Dan. Uko na msupa alafu ameenda job UK 5 years.
Yes.
Lakini job tu atarudi. Utangoja 5 years. Imagine nimepunguza hadi 5. Dan, please.
5 umepunguza.
5 years.
Utangoja? Huyu atangoja. Wewe?
Sitangoja.
Lakini 5 years.
Na unakuwa na kina nani hao?
5 years. Mimi sasa nishajijua. 5 years na ndakuwa nakudanganya mama, uongo tu kabisa.
Sasa uwezi long distance.
Itakuwa ngumu.
Hiyo mna agree yote time anatoka.
Long distance naweza, kama kuna hapa katikati naweza visit.
Hiyo si long distance.
Hiyo ni
Day school.
sawa. Mimi naweza day school.
Kuja asubuhi hadi jioni. Long distance ile yenyewe si place unaweza enda. Ni kama
Kwani mbinguni?
Place gani huwezi enda?
okay, as in si place, ni place ukitaka kuenda auendi tu rahisi.
Ni Alaska ni wapi? Okay.
Unajua kama kwenda Thika, labda ako Thika uko Nairobi. Thika ni hapa tu. Ama Busia.
Thika lakini long distance.
Hakuna.
Thika.
Fika ni hapa nilikuwa naenda na narudi.
Long distance ni place inatumia passport na visa.
Kama mimi na visit na yeye ana visit, mimi naweza vumilia hiyo 5 years.
Ameenda Belgium bro.
Ndio nakushow.
Utangoja?
Kama mimi naweza visit, nishakushow mimi siwezi ngoja 5, but kama tunaweza visit, mimi naweza visit hiyo country, mimi naweza.
Sasa tuongele sasa hivi uko hivi. Sasa hivi huwezi visit Belgium.
Huwezi visit sasa.
Si hata unajua. So utafanyaje? Wewe ukienda uta expect akungoje?
Hiyo kitu mnakubaliana tu bana, ona human nature.
Hapana. Wewe ukifika huko upate.
Human nature. Yezi nikubali. Hata mimi nataka. Okay, actually as a matter of fact ukiangalia saizi kwa heart nataka.
Sasa human nature ni kusema nini?
Human nature ni kumaanisha nikiamka saa 10 bana hii kitu iko on. Wewe uko sijui wapi uko Ubelgiji. Ndaitu nianze ku video call ati hey babe look at me I'm dying. Nini bana?
Ai, baby, baby, show me yours baby. No, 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 network babe.
Alafu nifanye nini sasa?
Inahanga kitoa ngodha.
Hey.
Nini internet?
Lakini
Hiyo kitu inaamkaga mpaka huwezi lala. Saa 10 tena huwezi lala. Uko uncomfortable bana.
nimeanza kuona mbona ulioa.
Hauna position.
Niliona bora ulioa ndugu yangu.
Bwana.
Naona mbona ulioa.
Naona ulioa, wewe ungekufa ita.
Ni vizuri hivyo.
Amsumbulia yako na hiyo kitu.
Ni ya mamalaya tu sisi hapana.
Ah, amsumbuliagu.
Ah, wamsumbuliwagi unauliza
Si hivyo, si
Kwani
lini?
kama yako.
amko hamna nguvu za kiume?
Ni kama tuna.
Ai.
Lakini mimi namshow tu. Wewe ukienda huko mambo yako hivi.
Oti.
Wewe manze usiogope. Na mimi nikibaki mambo
Mwenye kwanza
But nasikiaga madem anaweza vumilia.
yangu hivi.
Najua hatuna dem hapa kwa set.
anaweza vumilia nini juu kuna madildo?
Dildo.
Nasema nini?
John dildo.
Madem naweza vumilia.
Dildo bwana, acha mchezo.
Dildo. Hata sisi tungekuwa na yetu mzuri, hata hizo mapusi pocket hizo haziwezi.
Hizo haziwezi.
Ati msee anadinya tu sanamu. Hiyo kitu sijaiamini. Hakuna kitu kai. Ningeweza pata shade dinya sanamu ati Samantha uko nayo kwa nyumba. Umembao tu unafinya hiyo kitu.
Unafinya tu.
Hakuna yenye hadi inaekwa kwa stima ina warm.
Inakanga. Bro, hiyo kitu ulicheki vile ziliundwa.
Hakuna, hakuna. Doli.
Walisema kuna
Ulicheki vile hizo vitu ziliundwa zinakaa mdem.
Inakaa mdem. Si mdem.
Hiyo kitu usikia hadi inajiwarm.
Wewe una overthink. We kumbe hiyo kitu jai kwa on.
Bwana.
Monty, hiyo kitu usikia hadi unaweza kwa stima iwarm, temperature yake ni kama ya binadamu.
We kumbe ndo. Ukiishika sasa mati wewe.
Matiti ni moto.
Nipples.
Sana.
Moto ya stima hakuna.
Tuende kwao, si moto.
Si moto. Moto ni moto.
Ai, hakuna bana.
Bwana. Acha iniue.
Doli tu. Hizo vitu hadi kuna zingine si ati iko full. Doli tu ati haina tu miguu tu, haina mikono. Iko tu on tu hivyo unafinya.
Kazi rahisi, una kama pilo.
Ni wale mko natoboa mashimo mkiwa high school, unatoboa shimo kwa mattress.
Ah, wapi Jones? Mimi nilikuwa na sneak.
Unafinya mattress hapo.
Siwezi fanya hiyo po.
Unaenda kufinya mattress nje.
Aje sasa bro. Aje. Hiyo nguvu ya kujificha kwa mattress sina.
Hiyo kitu si possible. Si possible bana.
Mimi na feel mtu mwenye anaenda far ndiye anafaa kutoa conditions.
Hakuna.
Conditions gani? Condition number 1.
Unaona lakini. Alikuwa ndani ya tujasi.
Kabable kalitokea hivi nikaenda kusema condition, condition.
I love you unconditionally.
Unatumiaga condom?
So mwenye anaenda ndiye anafaa kutoa condition. Mwenye anaenda far. Kama mnakuanga Kenya na mmoja wenu ndiye anaenda maybe Europe ama America, huyo mwenye anaenda ndiye anatoa conditions za cheki, mimi nikienda naenda 3 years, nikipata mtu nisahau.
Bwana
Msamee.
Wewe mwenye unabaki ufai kutoa conditions, wewe ngoja bwana.
aje mimi ndo nabaki.
We una
Wewe ndo
We nyota yako haijawaka.
form, hauna form, hauna future. Wewe utakuwa unanisumbua, utakuwa unanisumbua.
Nyota yako haijawaka.
itawaka tu.
Bro, wewe utakuwa unanisumbua, send me some dollars, nikubaya, nikubaya, nikubaya kila siku.
Lini?
Wewe ufai kuwa na conditions, wewe vumilia.
We vumilia. Vumilia nikuje, una kitu.
Wacha ikwe on saa 8 bwana.
Msana baki ati ana say.
Uko nayo? Unataka kusema nini?
Unaona moto hiyo kitu kiamka saa 8 usiku, enda uoge maji baridi urudi ulale.
Urudi tena nikushike utaona.
Bwana, hii maji baridi izilalisha vitu zingine bana.
Basi piga kwa ukuta. Mimi sijui utafanya nini. Chukua grater.
I need something here now.
Wewe mwenye unabaki uniambii kitu.
Lakini hiyo kitu ni uongo. Juu mimi nadhani utamu ya mapenzi ni hizi activities mnapiga pamoja pamoja hivi.
Si ndio, si ngono tu.
Hizi si ngono peke yake.
Ni ngono pekee. Okay, yeah.
Unajua wewe yako ni hiyo, but mimi nasema
Ni ngono definitely bro. Mimi ndio najua.
Acha aje iko.
Sawa fiti.
Umemtarget.
Ai, si tumekuwa na wewe sasa unasema nimemtarget.
Nimemsikia hata mimi.
Ah, mimi niko kwa ngono.
Hata mimi.
Not targeting my brother bro.
Sawa.
Thanks bro. More love, more love, more love bro.
I love you, I love you bro. I love you.
I love you too bro.
Nakupeleka date.
Thanks babe. Sorry bro.
Ah. Baba.
Hapa nikanda ndawachia hizi.
Mambo gani haya?
Mambo gani haya?
Zimeni lights nitoke.
We msenge nini? Kubabako.
Hizo kitu unafaa kwanza hata ni conversation unafaa kuwa nayo na partner wako. In case nikiweza na majuu, unaona wewe unaonaje? Akwambie tu
Mnaanza tu mapema, una tease tu.
Before hata mtu yote akwe na passport kwa hiyo nyumba
akwambie tu anaonaje.
So nikuulizaje, nikiweza enda tu sasa tuseme kama sasa tu yani London tu yani 3 years, unaonaje unaweza nitegea?
mnaanza tu. Babe, hiyo swali ngumu.
Huwezi nitegea.
Jibu bro. Swali kisha kwa ngumu huwezi nitegea.
Huwezi nitegea. Wewe ushakuwa na backup yako safi.
But ina depend mtu anaenda wapi. Kama unaenda kaa Uganda, we vumilia tu utarudi.
Uganda navumilia bwana.
Bro, kama unaenda hizi
Hapa
Bwana Uganda ndo ufai kuvumilia.
Uganda hata unaweza enda Busia utembee uingie. Bwana acha mchezo bwana.
Uganda, what I'm trying to say, Uganda huendi kupata mtu ati sasa umeua kunitoa.
Eti mwenye amekushinda.
Hakuna.
Hakuna mtu amenishinda huko.
Hakuna.
Na bwana semaga Uganda kuna maji.
Watu wako na milioni cash. Hakuna bwana. Ukienda Caribbean countries, hao vijana warefu warefu hao wa Jamaica hao. Wao wananiwekea pressure. Au umepata my love. Hata mimi nda nao.
Makazini
Hii siwezi compete.
wa Rihanna.
Kijana huko mrefu anatoshana na Idris Elba.
Vijana warefu.
Sauti anaitolea huku kwa liver.
Na anaongea kizungu ile ya yo wagwan.
Wagwan brother.
Au hata mimi naambia mspangu cheki sasa duaje?
At least hata mimi umenipandishia profile ndakuwa nasema ex wangu.
Ndasemanga oh jamaa na date ex wangu. Si ndio? Lakini wewe unataka kwenda ati hapa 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 sijui Djibouti ati pia unataka ku survive.
Hapa. Acha mchezo, acha mchezo.
Survive bwana.
Ati uko Dar es Salaam huko. Tulia.
Usiguze da.
Da bwana.
Usiguze da. Usiguze da, please.
But so nikienda da nikipata mtu na nimeacha mwingine asinijudge.
We kama huwezi pata Nairobi, nini nakudanganya utapata mwenye anaongea Kiswahili sanifu?
Kiswahili ni rahisi, nakuwa nimeiva manahau hapo na mamethali.
Sheng imekushinda.
Wewe umeiva ya kitabu.
Wale waandiki
Ndaisema hivi, hujanjaribu mie.
kaka.
Brother.
Buwezi bro. Huwezi.
Si
Tunafaa tutry hiyo kitu ya kudate dem ni country ingine hadi at least to learn their culture pia.
unajibongea.
Hakuna mtu anaongea na wewe.
Sasa.
Cheki, mimi nakusikiza. Nakusikiza bro.
Ni nasumbuanga huyu jamaa.
Sijui
Kila time unafikia tu mtu anakutarget.
Mimi
we kama
Uko tu defensive tu.
nimeuliza sasa swali swali
cheki
Mimi si
imekuwa defensive.
wanasemanga kama gari inaenda, ukifika stage yako ukishuka achana, sio yenye tunaendelea. So si tunaendelea. Wewe uko kwa stage, wewe umefika.
ushashuka. Odeon. Niweke hapo Allsopps.
Ushafika.
Unaona mnakaribia Allsopps anaingia highway katikati.
Hey, wewe.
Nikusaidia kuonga hii gari ni
Nini? Uko huko nyuma kwa kioo unakufa.
Hey. Mpaka unaanza nilikwambiaje manze?
Sasa mmenipigia story also mmesahau kile nilikuwa nasema.
Unasema ku
Kudate mademu wa culture zingine na country zingine.
At least to learn, si lazima ikuwe culture in terms of ati outside the country. Hata tu huko Kenya. Tuko na tribes mob, cultures different mingi. No wonder inakuwa ngumu kutu identify. Juu tuko na cultures mob. Learn, fanya piga research kidogo. Usizaliwe Busia, utafute wa Busia, uoe Busia, uzalie Busia. Watoto wa nini nini.
live and die in Busia.
Alafu hiyo kitu pia wazazi ati leta mtu wa kwetu. Mtu wa kwetu ni kusema nini?
Aje mtu wa kwenyu hiyo ni kuoa kazini yangu.
Wazee siku moja wazee wataua hii nchi.
Yes, si ngumu kwako.
Nini? Umesound tu kama wazee.
Wazee wataua hii nchi.
Siku moja vijana, hao wanasemanga siku moja vijana.
Watabadilisha nchi. But wazee nao wataua siku moja. Juu sasa ye unajua shida experience ni msee alishapitia hapo, so ana feel the only way out of it ni hivi venye alipitia. But si hivyo ndo the only way.
Hiyo ilikuwa 1964.
Si hivyo ndo the only way bana.
Na feel retirement age inafaa kushukishwa kidogo hadi kitu 50. Inakuanga 65.
Wazee watoke kwa hizi
60.
inakwaga 65, inakwaga 65.
Inafaa irudi hadi kitu 55 50. Juu hadi mimi nimepanda cab fulani, mse fulani ni mzae man, hadi anasahau, haoni map.
Azi wewe penye imefika kaa tu mahali kwa veranda yako ukiona tu sunset.
Azinako tu na mambo mingi. Sasa
Tulia, relax. Tena hapo tena Odeon tena Super Metro tena umeng'ang'ana na sisi atiachia mzee bwana.
tulia. Nishaona basi fulani hizi za Thika Road. Sijui ni basi gani hizi. Lakini dere wake ni mzae, alafu anakuambia ati experience.
Yes.
Bro, naelewa experience but
Mi shida yangu inakuwaga sasa venye ni mzee hivyo sana naeka uzee kwa situation zenye si za uzee. Sasa kama ati sasa ati mata ati sauti haiwezi pita base bwana.
Kwa mat. Ati huyo mzee ameingia amekaa alafu anasema puguza, puguza, puguza kidogo, puguza.
Shida yako nini?
Kichwa, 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 kichwa.
wacha bwana.
Tuna
Unajua hadi hiyo kabmili pando mzee pia alisema redio
Situmiangi.
ati nini bana wewe bana?
na iko ati loud music. Sasa nashangaa.
Usianze sasa kuleta hizo vitu umewekea tena watu wenye hawajafika hii age yako. Wewe umekuwa mzee.
So hawa wasichana wenye wanadatingi wazee wanaumia.
Washukishe retirement age.
Juu mi ukose kuumia.
Sasa unaweza date mzee na umi.
Kumbe ni kujifanya ati old is gold.
Ndio. Bro, hapa means zote zimefungwa. Yenye imebaki ni huyu mzee. Mzee unajua anajifurahisha. Ako na do ya kuspend.
Maisha yake alishaishi kwanza akamaliza.
Alishaishi. So unakwama tu hapo, uko tu hapo Milan na mzee wako ako 68. Anapiga unampulizia moshi ya shisha hivi tena.
Mafudi za white. Endelea.
Hataki kuona shisha.
Hapa kwa wale wazee walizeeka in bitterness. Umekasirika tu, umekasirika nini mzee? Unaona tu watu wakipita wakipiga story na nguvu unatema mate. Kwa nini? Mzee, shida yako nini?
Wakishukisha retirement age, wapandisha employment. Ianzie 25.
Kwa nini?
Hapa 20 hapa 2019 21 tunakuanga na ujinga sana. Cha to learn.
Sasa ndio time nzuri ya kupea kijana kazi ya land kwa kazi.
Hakuna. Huwezi kuja kucheza.
Ndio ukiniitisha.
Lakini huwezi learn kwa kazi dan.
Huwezi kulearn kwa kazi dan.
Na ukiniitisha
Kuja ni either ukuje ufanye kazi ama uache. Vitu ni mbili.
Huwezi learn as you go, ndio maana kuna shule.
Unajua, imagine wewe kwa kazi yako.
Wewe bwana.
Ungetaka mtu acheze kwa kazi yako? Ati ana learn.
Singetaka mtu acheze kwa kazi yangu.
Alafu mbona unataka alau mtu acheze kwa ya mtu ati ana learn naye?
Juu mimi najaribu kufikiria hata ikuwe kazi gani ama gani, hata kama umesomea, ukifika kwa hiyo environment lazima utakuwa na time yako ya kuadjust na kulearn your shit.
Haina shida.
Ndio maana anasema kama msee ashashow interest anataka hii kitu, hii ndio kitu anataka, mpatie space salana, mpatie tu. Si lazima hata unamlipa.
Na feel
Ni better than hata kumtuma uni.
ikiwa hivyo ni more of qualifications. Tu angali kama yes unapenda hiyo kitu, but saa unapenda, unaweza kuwa unapenda but unafanya upuzi. Msana anakuambia ati mimi napenda kupika, but anapika tu shonde tu daily. Hiyo ni different ukicompare na msee mwenye anajua kupika for real. Yeye ameiva kupika. So huyu hata angalia ati sasa ati age, nani ametoka wapi, wewe kuja utupikie tu. Wewe umesha qualify, uko on. So iko tu more of qualification. Juu tukiangalia tu ati interest peke yake, unaweza kuwa unapenda kudrive but wewe sasa you're not a good driver, but unapenda tu. Hii ni love.
Tungekuwa tunaangalia qualifications, si tungekuwa tumekaa hapa.
Juu yetu itaki.
Okay. Ndio kuna time wasa walikuwa wanazua ati radio stations zinaandika kazi comedians na kuna wenye wamesomea journalism.
Wapewe kazi.
Comedians wende home.
Comedian anafaa kuwa wapi? Wewe unajua pe comedian anafaa kuwa.
Sijui, niambie.
Ujui aje?
Wewe unajua country yetu.
Monty comedian anafaa kuwa wapi?
Mama we.
Churchill Show. Huyu anajua.
Mama we.
Mama we, mama we.
Mama we.
Bringing Kenyans all together.
Comedian naye ako na flow yake.
Ten, ten, ten.
So huyu journalist anaweza kuwa na feel yeye amestudy shit, lakini hauna hiyo, kuna hiyo kitu hauna yenye radio nataka. Hata unajua.
Nini wewe unajuaje na huja study?
Mi najua.
Unasikia huko ni mconman?
Mkora.
Nikisikia radio ina sound fit ndakushow. Hata unajua Trevor, unajifanya tu.
Sijifanyi. Mtu amesomea apewe kazi.
Haya.
Juu wase wanakuwaga on hizo vitu, hata ukimsikia ndio una feel okay. No, no wonder, no wonder they are here.
Na kuna msee mwenye hajasoma agenda hiyo journalism, lakini pia kibongo unasikia tu wako on.
So kitu tunafaa kudu, wanafaa kubalance.
Ndio maana anasema pia mtu opportunity.
Comedian mmoja na amesema mmoja.
Si comedian bwana aende pia anafaa kuwa bwana. Mbona comedian kwa radio bwana? Ni nini tutaulizana hapa?
Ana comedy watu hapo moja mbili.
Ana comedian.
Ana fresha fresha watu.
Comedian aende mamawe, mamawe atoke hapo. Wa balance personality na huyu msee mwenye amestudy hiyo shit. By personality namaanisha msee. Msee kaa Monty sasa. Monty si comedian, ni a good personality. Unanipata?
Uko na wewe?
Hivyo sasa. Si comedian. Shida ya comedians inakuanga moja. Una feel kila kitu unafaa kusema inafaa kuchekesha.
Unafaa kuchekesha.
Unaona kuna time unaweza sema tu kitu utulie.
Unasema mpaka anamaliza na smile.
Unaweza ongea tu.
Dante amekaa kwa
Ai, I'm partying.
mpati nini? Mwele Kiswahili.
Sasa
Lakini ni tight, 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 dotted area.
wewe pia mimi na feel msee ape tu opportunity. Ukionyesha kuna wasee tu unaweza ona ni kama venye wanaekanga auditions, kila mtu anakuja anajifanya anataka kuimba, lakini utajua tu huyu naye ako na potential. Ana experience ajui, lakini hii naturally ikiekewa tu kibalance kidogo tu pake maua iko sawa.
Mimi sinanga shida na kupeana opportunity. Shida yangu ni hiyo part yako sasa unataka mse tena apewe chance. Unaona? Hii ni ecosystem. Ni kama tuko kwa forest, tuko kwa wilderness. Ni survival for the fittest. Unanipata? Si wote tuko on, mwenye ana survive ndiye anawahi. Hakuna mtu nishakupea opportunity ndio hii, mmekuja watu tuso. Hakuna chance nyingine nakupea past hapa.
Kweli. Na hiyo inakuwa definition ya vitu kama gender equality.
Hakuna.
Gender equality ni kuna open opportunities ama chances, wenye wataqualify wataqualify.
Hakuna ati hii ati tumechagua maboi 10, tutoe maboi wawili tuongeze mademu wawili ati ndio ibalance.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Tushapata maboy watano, so tutafute hao wengine lazima kuwa madem.
Kama huwezi compete huwezi.
Ama tumepata madem watano, au wengine lazima kuwa maboy.
Rudi home. Rudi home practice tena, utakuja next time.
Wangapi wamequalify for the job?
Unapata? Juu kuna auditions mingi naonanga eti wanaenda sasa kutap into their story.
Hawa.
Sasa kama tuseme for example Trevor na Frank wanaimbanga. Sasa tunakuja kutap kwa story yako.
Ati sasa stories zetu.
Tunaenda huko tunaonyesha eti venye ulitoka sijui wapi huko Nakuru, mali venye
Ati mara ni orphan, sijui nini zi.
Afisa nahurumia juu nitoka Nakuru.
sasa eti votes zako unapewa juu ya mali ulitoka.
Hakuna hakufai kuwa na vitu kaa hizo. Hatunapea mtu kazi juu ni orphan. As in
Shida hiyo kitu inakuaga Hiyo kuhurumia mtu, as in, huruma si kitu mbaya, ni poa. But sasa kwa hii case inafanya kuna wase wanapata jobs wenye hawako qualified.
Our deserve
Hawako, unajua kudeserve ni different. Huyu hayuko qualified, as in huyu hafai kuwa hapa.
at all.
Umepewa juu ya huruma.
Umepoja huruma. Juu
Anaifai kwa hivyo.
Ati juu uko na mtoto mdogo na una nyumba.
kuna tunatoa msee mwenye ako qualified for the job actually, tunakupea wewe juu uko na mbora ama juu uko na kuma. Hiyo ni ujinga.
Hey. The words ni tough, bro.
Hiyo ni upuzi.
Ningekuwa ase ningekufeel.
Wanafaa ni feel. Wanafaa ni feel. Juu sasa kuna msee mwenye ako hapa mwenye hafai kuwa hapa. Tumepea huyu ati daktari, tumelazimisha tu msee daktari ati you know the story behind bwana, utaua watu hapa bwana. Wewe toka hapa. Mtu mwenye amequalify apate hiyo kazi, afanye hiyo kazi venye inafaa kufanywa. Wewe unakuja hapa pia utaanza kuwork na venye uliqualify for hiyo kazi, huruma mingi.
Tena nirumie.
Shakupatia opportunity, hakuna cha chance tena.
Nirumie niko.
Hakuna shit kaa hiyo.
Ndio hiyo kitu fulani yenye ati mtu alipewa kazi eti juu ako na mtoto mdogo na anafaa kumprovidea tapa shit.
Hiyo nini?
Sasa anakuja kazi tena amechelewa eti nini, eti you know I have a kid.
Wewe uko na mtoto tu.
Unaona sasa?
Kuja kazi hapo na mtoto tena. Sasa tena unahurumia kwa hii kazi. Unajua haizi fanya vizuri leo huja kuna bwana. Kama umekuja na mtoto, fanya tu kazi yako bado.
Juu mshahara unataka tu ile ile, mshahara nayo unataka tu ile ile.
Fanya tu kazi yako.
Juu niliona hadi auditions fulani, base fulani, msana kuja auditions na mtoi wake. Alafu amekuja na mtoi wake, tena amekuja na nani? So kazi ya huu nani ni nini?
Point ya nani ni?
Kazi ya mbochi ni nini? Si anafaa akae na mtoto home. Mbona mmekuja wote?
Na judges wajinga wana chizi.
Kumbe judges pia wanampatia sympathy votes.
Ati you're here with your kid. Oh my God, wow, that's so beautiful.
Okay, yo with your kid, wacha tufurahie tu yo with your kid. But sasa ikifika time ya kitu nafaa kufanya, fanya tu hiyo part yako ya kid ifai kuplay part kwa hii qualification yako. Wewe uko tu na kid but ni sawa tu, sawa. Hiyo ni mambo yako. Wewe uko on kivyako na kid wako huko.
Umeona, mkinipea hiyo president, nitachange nchi. Ya for real.
Yeah.
Na nyinyi siwapatii cheo yoyote.
Mi hata sitaki.
Mimi sitaki cha bora wewe uko hapo.
Bora ufanye tu kazi.
Nataka tu mkulia hapa chini, tunaona.
Mi sitaki kukulafanyia wananchi wa Kenya kazi.
Utakula.
Mimi.
Nitatoa tenda ya mita 10 utachukua.
Ana.
Ai.
Utakula bwana.
Ana.
But mi kitu ni bamba na hii niseme generation yetu ni wase wanakwaga woke kiplani. As in of course watu ni wa greedy, ni wa selfish, but at least watu wako woke ka level fulani. Juu huwezi niambia kuna kwaga na budget inatokaga ya each ministry, each department inatoka kila time, but nyi mnakula tu 100% tu. As in inatoka tu hivi, mnakula yote tena mnalipwa. As in kwani? As in hiyo ni greed crazy. But at least hii generation yetu inakaga kuna wase wako woke design ya wacha tufanye hizo vitu zenye tumesikia zinafanywa sijui kwa country gani hiyo, hata si tutry huku. Watu watatry hizo vitu, at least wa give back kwa country yao. Hawata action kama ni kama wewe uishi huko, unaiba ni kama umeenda huko hivyo internship.
Unaenda kutembea.
As in acha hizo. So niko sure ile time yenye hii uzee mingi inatoka kwa hizi maofisi, uzee imejaa tu huko, ofisi inanuka tu uzee. Huwezi enda huko hata na earphones ati you are rude. Kwa nini niko na earphones?
Eti.
Aje earphones. Arrogant aje.
Hata mimi kuna siku fulani nilikuwa na Monty kwa ofisi nyingine hapo.
But ina depend hiyo ofisi ni gani. Kuna ofisi mimi na feel ukivaa earphones hiyo ni arrogance.
Kama hospitali.
Mostly kwa kama hiyo ofisi yenyu ina deal more na service. So mnafaa communicate. Hiyo ni arrogance.
But
Na kama kuna break times. Kama kuna siku fulani tulikuwa na work na huyu msee kwa studio same.
Break ni sawa.
Sasa yeye alikuwa on break. Mimi nashughulika tu mambo yangu hapo napiga piga, lakini ako on break. Akapatikana ati anacheza game, wakasema venye ni arrogant, askizi. As in ndio amepatikana tu akicheza game.
Time ya break. Akani break time ni sawa.
jamani, Dream League isibambe kidogo tu.
Juu unajua tukiwa hapa kwa hiyo workspace kuna job zingine mnafaa kuinteract. Ile kitu nini nini saa nitumie saa hii nini nini huwa navaa earphones unajaribu kutuonyesha nini. Kuna place ingine naye yenye msaki akivaa earphones na hapa tufai kuongea.
Kama room ya editing hivi.
Hapa hatuongeleshani. Tunaongea nini? Huyu achana na yeye.
Ina make sense hiyo area.
Lakini wazee mimi nakupata Monty, wazee.
Alafu hao wenye as in utaki tu vitu as in, ni country yako, utaki vitu ziendelee. Hata ufeel your pride ya country yangu pia
Lakini
Unajua
inakuwaga na wewe ndio uko kwa hiyo position ya kuchange hizo vitu.
of late vile nilianza kufuatilia politics like last year Na the other year ndo nika notice kumbe hii wisdom ya uzee si ya kila mtu.
Si ya kila mtu.
Unaweza kuwa tu
As nili notice pia,
Walai.
mzee na wewe si mwise.
Mzee mjinga, mseme tu vile yako.
nili notice hadi wajinga, unajua hadi wajinga pia uzeeka.
Walai.
Wala, as in wewe umekuwa tu mjinga ukiwa kijana mpaka umekuwa mjinga ukiwa mzee.
Ushazeeka, so definitely si ati hiyo wisdom inakaa mjume kwa mzee.
Juu mimi kuna mzee mwingine ashaniita eti ni advice, lakini anaongea tu matope. As in, anaongea tu mkundu tu, anatema tu, anatema tu matako, matako.
Aseme kitu na make sense.
Nini? Alafu unajua kuna ile nimempatia tu heshima kwanza, ni mzee ameniita.
Anasema tu
Hadi nimeenda nimehumble nataka kumsikia.
unapata hadi wako wawili, hadi mmoja anakuambia unasikia kitu anakuambia.
Umatako ananiambia nini?
Msikize kwa makini, msikie kitu anakuambia.
Tulikuwa kijana kama wewe, lakini sikuwa kijana mjinga mimi kama wewe.
Bwana.
Wewe ulikuwa kijana 1940 bro, hakuwa na lami. Niambia nini?
Na niambia upuzi.
Kijana anatembea mguu tupu.
1940 kulikuwa hata na mat.
Sidhani.
Hiyo kukua woke ni kitu ya maana sana. Ni kitu ya maana.
Bara mzee asikwambie upuzi.
Ndio ati juu ni mzee.
Waheshimiwe tu.
Alafu hiyo kwanza hiyo kitu unasema ya heshima.
Waheshimiwe tu lakini wasikwambie upuzi.
Mzee unaweka tu heshima tu kila mahali. Mzee anakuambia tu kitu make sense. Ati unajua heshima umeinama inama tu kichwa bana. Huyu mzee atakufanya upuuzi hapa.
Atakupaka mafi, sema tu.
Atakufanya upuzi hapa wewe una obey in terms of tu ati mzee unajua
Age.
Wajinga pia uzee.
mzee anaona mbali. Okay, kuna wazee wanaona mbali ya for real, but pia kuna wazee tu wajinga.
Fools grow old.
Unajua ile kitu mzee anaona kama amekaa chini, kijana
Haoni shit.
Saka
hata ukisimama hutaweza ona.
Wewe ukae chini usimame, wewe ni mzee mjinga.
amekaa na aoni. Mnasema nini?
Acha upuzi bana.
Aoni.
Hii narrative tusipoichange sisi hakuna wase wataichange.
Unajua hata mimi nimeona upuzi hapo. Kwanza kwa politics.
Hakuna wase wataichange. Mzee anasimama tu kwa podium anaongea tu mavi tu hivi tu.
Unajua shida mimi kitu nanjamishanga kwanza ni venye uko na mic kama 10. Huwezi kuwa umepewa hizo mic zote useme matako hivyo.
Na journalist venye amekukimbiza. Say something, say something. Kama ulikuwa useme ujinga. Ungeongea kiongea kwa hiyo gari yako uende kwako tu ulale bana.
Alafu anatumianga hiyo uzee kama kwanza weapon ya kwanza ya kujidefend. Unajua ile miaka nimefanya
Ama GNC, ama
hii miaka.
Ama Gen Z.
GNC, siwezi ajiri ma GNC. Najua unajua ukifanya ujinga atakwambia na utakasirika jua ni mzee. Hakuna kitu mbaya kama uwezi ukweli unajua itauma.
Jamani, driver anafanya mistake kwa road alafu anakukumbusha amekuwa akiendesha for 20 years.
Juu sahi so
Sasa ngoja ndugu, mzee, baba.
Sikatai umeendesha for 20 years but imaanisha hujafanya mistake. Mistake umefanya tu.
Juu hadi sahi ukienda na ideas noma noma kwa tuseme kama TV stations ama tuseme kama unataka kwenda kufanya kitu idea fulani kwa club, ukipata mzee hapo hata usijaribu ku waste your proposal, usimpe.
We cannot do that here. You know, let me tell you something.
You know, I'm looking at sales. Kama hakuna sales, hakuna, toka hapa.
Let me tell you something. I've been here for how many years?
Ukishaona
Toka.
35 good years.
mna deal na department yenye audience yake ni youths, lakini head wenyu ama HOD wenyu ama lead wenyu ni msako 62, 58.
Na trouser nono hapo hivyo.
Hakuna kitu mnadu.
Ati
Already mna deal na youths direct. Labda ni media company. Wase wa media ni definitely youths.
ama hata ni NGO.
As long as huyo head wenyu yuko work, hakuna shit mnafanya.
Na head ako sijui 68 ndio CEO wenyu ama lead wenyu, mnadu nini?
Hakuna shit mnadu.
Usikie hata ni kanisa, ni kuna kwanga na youth department, si ndio? Lakini huyo youth leader ako 45.
Anatoa poster zingine mzee mzee hapo.
Mzee na ameenjoy ati idea yako ya weekend, sijui tuende wapi tukalime.
Lakini sasa nyinyi mmemwinamia in terms of heshima mzee.
Ati experience.
Amsongi.
Sasa kwani amekuwa youth meetings ngapi kani experience? Mtu kwani alikuwa akirepeat?
Kama mtu hayuko on, hayuko on.
Hayuko.
Haijalishi age. Age haijalishi. Unaweza kuwa wewe ni mjinga ukiwa 65, wewe ni mjinga kwa 19, nyinyi ni wajinga tu. I change. Sana kuweka tu hapo tu na rules za upuzi tu.
Ushajamia wazee, si twende unipeleke hiyo date yetu. Sijasahau.
Sawa.
Niko serious.
Ni kama mama mimi niende home.
Nini bro?
Nauliza tu kama ni kama mama niende home.
Come tu, si ni date.
Wewe msee anitaki.
Akuje akue nini? Wanaitwanga nini?
Kwenda.
Tadwila.
Tadwila.
Kwenda. Na wewe unapeleka watu lini?
Sijai bro, mimi si mlikuwa mnakula kwangu.
Nipeleke, mpeke, mpeke.
Hiyo si date.
So tunalipa.
Tukata kula kwake lakini tushe kula kwake.
Lakini si mlikuwa
So tunalipa.
So she kula kwake.
sija na siwache nijibu basi.
Ngoja, mimi nataka tu kujua yes or no.
No, amlipi, hakuna mtu amsema mlipe.
Okay.
Mimi nasema wewe nipeleke date.
Lakini venye hiyo entitlement ya tunakula kwako.
Hiyo nini? Nini? Unasema nini?
Entitlement.
Ai, twende bwana, sijasahau.
Tuende basi. Sasa Kiwete pia unamharakisha.
Wewe unafaa kutoka wa kwanza bro.
Kiwete number 1, kitu ya kwanza hesabu kwanza. Natokaje hapo? Utoki tu. Hesabu kwanza. Wewe siku hizi siwezi piga tu sima tunatoka TLO nikitembea. Hesabu.
Sasa hii umefika wapi?
Nimefika kwa sasa vitu zangu ziko.
Leta miguu kwanza.
Usi mix right na left.
Ah, unajuaje right na left?
Wewe shika na kushow.
Mimi sitaki kutumia.
Si unanishikia tu.
So hii inakaa left though.
Ya red yenye kuna red ndio left.
Red iko wapi?
Unaona? Wewe sana mbona umeniua.
Kwa nini?
Uko vigilant uangalie haraka haraka. Ukiwa na kiwetu unaangalia vitu haraka haraka, unaweza msave anytime.
Si unionyeshe red iko wapi?
Hapa sina ndugu bwana, ndakufa tu ukiwa hapa.
Red iko.
Leta utaangalia niko kwa left. Pia unataka kuonyesha.